Siku ya Jumanne majira ya asubuhi, vikosi vya uokoaji vya Iran vilifanikiwa kuipata helikopta iliyopotea katika eneo la milima ya Kerman. Helikopta hiyo ilikuwa imeanguka katika sehemu ngumu kufikika ambayo ilikuwa na misitu minene na miteremko mikali. Vikosi vya uokoaji vilitumia teknolojia ya kisasa kama vile drone na vifaa vya kunasa mawimbi ya redio ili kuweza kuipata helikopta hiyo. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba helikopta ilipata hitilafu ya kiufundi ambayo ilisababisha kushindwa kudhibitiwa na rubani. Hitilafu hiyo ilisababisha kuanguka kwa dharura pamoja na kuwa eneo hilo ni ngumu sana kufikika. Juhudi za vikosi vya uokoaji zilifanikiwa kutokana na ushirikiano wa wananchi wa eneo hilo na teknolojia iliyotumika. Baada ya kuipata helikopta hiyo, vikosi vya uokoaji walifanya jitihada za haraka sana za kuangalia hali ya walionusurika. Kwa bahati mbaya, taarifa za awali zinaonyesha kwamba baadhi ya abiria wamepoteza maisha, akiwemo Rais wa Iran na waziri wa mambo ya nje. Hata hivyo, kuna abiria wachache ambao walipatikana wakiwa hai lakini wamejeruhiwa vibaya mno. Walionusurika walihamishwa haraka kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu ya dharura. Familia na wahanga zimejumlishwa na serikali na wanaendelea kupokea msaada wa kisaikolojia, kiroho katika kipindi hiki kigumu. Rais mpya wa Iran ameahidi kufanya kila jitihada kuhakikisha familia hizi zinapata msaada wote unaohitajika. Serikali ya Iran imeanzisha uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha ajali hii. Timu maalum ya wataalam wa usafiri wa anga na wahandisi imeundwa kwa ajili ya uchunguzi au kuchunguza vipande vya helikopta na kurekodi data za safari. Uchunguzi huu unalenga kubaini kama kulikuwa na hitilafu ya kiufundi, tatizo la kibinadamu au mazingira ya kijiografia yalichangia katika ajali hii. Mashirika ya kimataifa yameombwa kushiriki katika uchunguzi huu ili kuhakikisha uwazi na kuleta utaalamu zaidi. Matokeo ya uchunguzi huu yatasaidia kuboresha usalama wa usafiri wa anga nchini Iran na kuzuia ajali kama hizi kutokea tena siku za usoni. Habari za upatikanaji wa helikopta na uthibitisho wa kupoteza viongozi wakuu wa Iran zimegusa hisia za watu wengi duniani. Viongozi wa mataifa mbalimbali wameeleza na kutoa rambirambi zao kwa wananchi wa Iran. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yameonyesha mshikamano wao na kuahidi msaada wa kila namna kwa Iran katika kipindi hiki kigumu. Serikali ya Iran inajiandaa kufanya mazishi ya kitaifa kwa heshima ya viongozi walioweza kupoteza maisha yao katika ajali hii. Mazishi haya yatakuwa na hadhi ya kimataifa na yatashirikisha viongozi wa ndani na nje ya nchi. Vilevile, serikali imeahidi kuanzisha mfuko maalum wa kusaidia familia ya wahanga na kuboresha usalama wa usafiri wa anga hapo nchini. Wananchi wa Iran wameendelea kuonyesha mshikamano wao kwa kuandaa shughuli mbalimbali za maombolezo na kuombea familia za wahanga. Hii ni ishara ya umoja na mshikamano wa kitaifa katika kipindi hiki kigumu. Kwa mara nyingine, tunatoa pole zetu kwa familia na wahanga na wananchi wa Iran kwa ujumla. Ajali hii ni kumbusho la hatari zinazoweza kutokea katika usafiri wa anga na umuhimu wa usalama wa viongozi wetu. Tunatumaini kuwa juhudi za uchunguzi zitazaa matunda na kusaidia kuboresha usalama wa usafiri wa anga nchini Iran na duniani kote. Asante kwa kuendelea kutazama Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa. Mimi naitwa PD Gwai.